Userious wa taifa katika kutafuta maendeleo unaonekana katika matendo yake. Sawa. Na moja ya matendo au tukio ambalo ni very sacred katika taifa ni pamoja na tukio la kutafuta viongozi wa juu kabisa wa hilo taifa. Ni tukio ambalo lina portray image fulani, sawa, yenye manukato ya userious wa taifa. Tukiangalia uchaguzi mkuu wetu wa kwanza kabisa wa rais mwaka 1995, pale juu tuliuona huo serious. Tulimuona kiongozi Benjamin William Mkapa akipambana vikali sana na kiongozi wa upinzani ambaye alikuwa tishio kwa wakati huo, Augustine Lyatonga Mrema kutoka chama cha NCCR Mageuzi. Sidhani kama kuna mtu ambaye amfahamu Mrema. Sawa, ulikuwa unauona userious wa taifa kwa kuangalia tu wale macandidates wanaogombea zile nafasi za juu kabisa za taifa. Mwaka 2000 tukauona tena ule userious katika uchaguzi mkuu wa rais. Incumbent Chama cha Mapinduzi kikiwa kina candidate anayoitwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa anagombea temu ya pili. Lakini pia kwenye upinzani kwa upande wa bara tukawa tuna Profesa Ibrahim Lipumba wa chama cha CUF. Unaona kabisa hii ni kaliba ya watu ambao wanatafuta kushika nafasi za juu kabisa za taifa. Unauona userious wa mchakato, kwa sababu ule userious wa mchakato unatuma ujumbe fulani kila mara, sio kwa umma tu, mpaka kimataifa, kwamba hili taifa lipo serious kutafuta kiongozi atakayelivusha. Na image ya wale wanaogombea pale juu inakupa picha pia ya watu watakaoenda kutengeneza timu, si ndivyo? Inakupa picha kwamba nyuma ya huyu mtu kutakuwa kuna wabunge wa kaliba ya aina fulani, sawa? Na tuliona, si ndivyo? Uchaguzi wa urais ulipita mwaka 2000, akapita Benjamin William Mkapa akawa rais, lakini tukaona namna aina ya bunge lililotengenezwa kutokana na ule uchaguzi. Kulikuwa kuna strong sense of competitiveness baina ya watu. Tukaenda mwaka 2005 tukamuona kwa mara ya kwanza CCM incumbent again wamemsimamisha Jakaya Mrisho Kikwete, huku upinzani wakiwa wamemsimamisha Freeman Mbowe. Nakumbuka Freeman Mbowe alikuja kufanya uchaguzi, alikuja kufanya mkutano pale, ilikuwa kwenye shule yangu ya kata pale Siha. Watu wakaja wanamsikiliza kwa makini. Timu wamezungukwa na timu ya maana, akina Tundu Antipas Lissu, wakina Wilbrod Slaa, akina Profesa Baregu. Unajua kabisa hapa ili taifa lipo serious. Huku kuna CCM wanamwaga sera, wanamwaga sera, huku kuna upinzani unamwaga sera, unamwaga sera, watu wanashawishiwa, issues zinajadiliwa. Unaona taifa lipo serious, linatafuta kiongozi mkuu. Na wale candidates, wale flag bearers walioko pale juu wana reflect picha ya watu ambao pengine watapata nafasi za kutengeneza za kuingia bungeni na kuwa wawakilishi wa Tanzania. Userious wa taifa katika kutafuta viongozi unaonekana katika lile tukio zima la uchaguzi. Sawa. Mwaka 2010 tukaona tena kitu cha aina ile ile. Tukamwona CCM incumbent again wakiwa wamemsimamisha Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa anagombea temu yake ya pili, lakini upinzani tukaona wamemsimamisha Padri Dr. Wilbrod Slaa. Ukawa ni uchaguzi wa nguvu. Kuna mapambano ya hoja, wananchi wanasikia vitu vizito. Kuna viongozi unaona kabisa hawa watu ni very competitive, Unamwona kabisa Slaa ni mtu strong, unamwona kabisa Jakaya ni mtu strong. Yes, ana advantage nyingine kama vile kuwa na ile privilege of the incumbent, lakini unaona ni watu strong wako pale juu wanagombea nafasi ya urais. Vyama vimechakata, vimechuja, vikafikia mwisho, vikaamua kwamba hawa ndo flag bearers wetu, hawa ndo tunaowatuma kwa Watanzania wakauze sera zetu ili kura ziweze kupigwa, nchi ipate rais na wabunge. Wanazunguka kila mahali. Dr. Wilbrod Slaa anazunguka huku, Kikwete na timu yake wanazunguka huku. Nchi inaingia katika mchakato. Unaufeel kwamba kuna mchakato wa uchaguzi mkuu unaendelea nchini. Na tuliona katika nature ya wabunge walioingia bungeni kuwafuata wa flag bearers. Mwaka 2015 tukaona tena kwa mara nyingine CCM incumbent wakiwa wamemsimamisha John Pombe Magufuli, huku vyama vya upinzani vikiwa vimemsimamisha Edward Ngoyai Lowassa. Kwa upande wangu niliona kabisa kwamba kuna shida hapo, ndo mahali tulianza kuchanganyikana. Lakini anyway, mbali na hivyo, kulikuwa kuna watu strong wamesimama hapa. Kuna Magufuli hapa, kuna Lowassa. Ni watu powerful, ni watu competitive. Na by powerful sizungumzii pesa, sizungumzii kipaji fulani ambao wamepewa na Mungu. Kuna ile sense of competitiveness, kuna ile hali ya kiushindani unaiona kutoka kwa watu waliosimamishwa, na unaona kabisa hii nchi ipo serious, inatafuta kiongozi. Hata kama tayari kunakuwa na wasiwasi kwamba fulani anaweza kapita, fulani anaweza kapita, lakini bado huwezi kuwa kuconclude kwamba huyu atapita kwa asilimia. Hakuna, kwa sababu kuna hali fulani ya ushindani unaiona kati ya wale candidates waliosimamishwa pale juu. Tukaanza kutengeneza mifumo repressive ya kupambana na wapinzani, kuzuia mikutano ya hadhara, kufanya nini, mambo mengi kabisa yakafanyika ndani ya mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Mengi sana yakafanyika. Lakini hata tulipofika mwaka 2020 still tulisimamisha kwenye uchaguzi mkuu watu ambao ni competitive. Tulimsimamisha John Pombe Magufuli aliyekuwa anawania awamu ya pili, pamoja na mengi yaliyofanyika kati ya 2016 mpaka 2020. Alafu upinzani akasimamishwa Tundu Antipas Lissu. Unaona taifa lipo serious, linatafuta kiongozi kwa kuangalia tu candidate ambao wanasimamishwa. Now unaweza tukaamua kuchukua ile political correctness na kusema kwamba tusiseme jambo fulani ili usionekane fulani au usionekane uko bias. No, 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 no. Uhalisia lazima tuuseme katika uhalisia wake. Sawa? Kwa kuangalia candidates wa nafasi ya urais unaweza kuona userious wa taifa katika kutafuta kiongozi. Nao leo tunakuja mwaka 2025 baada ya kupita enzi za Mkapa na Lyatonga, Mkapa na Lipumba, Kikwete na Mbowe, Kikwete na Wilbrod Slaa, Magufuli na Lowassa, Magufuli na Tundu Antipas Lissu. Leo mwaka 2025 tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, incumbent akiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alafu wapinzani wake ni Luhaga Mpina na Salim Mwalimu. Mimi nataka tu utumie nafasi kuprocess, alafu uniambie wewe unafikiri nini. Lakini mimi in my heart of hearts naona kabisa hakuna uchaguzi mwaka huu. Kwa kifupi ni upumbavu. And I don't want to be politically correct. Nasema wazi kabisa ninachokiona mwaka huu kwa kuangalia hawa candidate wanaoenda kugombea nafasi ya urais, naona kabisa huu ni upumbavu, na nakushawishi kabisa wewe kama Mtanzania usipoteze muda wako kwenda kupigia kura upumbavu, kwa sababu unaenda kuhalalisha upumbavu.